Kwa majina naitwa David Nyoro Waithaka. Mimi ndio mheshimiwa wa Bulapesa Ward. Jana nashukuru Mungu tulishinda na governor tukiangalia ile maendeleo, tukizindua maendeleo Bulapesa ambayo kwa miaka mingi Bulapesa yetu imebaki nyuma. Kwa hivyo nilishukuru sana kwa vile tulianza na daraja ambayo imesumbua watu sana ya Kamkuri, na governor ali launch, na ni ombi letu pia contractor aweze kukuja na kufanya hiyo kazi mara moja, ndio hata watoto wasiwe, kwa vile njia imekuwa mbali na watu wanapoteza, hata wale wako na biashara zao wanapoteza biashara kwa vile wale watu walikuwa wanapitia kwa hii daraja, kama ni magari kama ni nini, hawapiti. Kwa hivyo ni ombi langu contractor aweze kumaliza hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Ile imetusumbua Isiolo na gavana, mimi nakushukuru hapa, ni maneno ya allotment na title deeds. Bulapesa ndio ya kwanza na tumeachwa kwa muda mrefu. Watu walipata barua za allotment na wengine walipata titles. Hiyo ni hatua kubwa kwa watu wa Bulapesa, hatua kubwa kwa vile sasa hata mtu akiwa pahali pale yako atajua hiyo ardhi ama hiyo plot utajua ni yako, na unaweza kufanya hata maendeleo. Kama huku umejenga vizuri utajenga na unaweza fanyia kazi mingi sana hata kwa plot. Nataka kuambia watu yangu.
Mimi kama Baby Hustler, mama ambaye ni mzaliwa wa Bulapesa, kitovu changu kimetoka hapa Bulapesa. Nachukua fursa hii actually nikiwa na furaha na vigelegele ambayo haina kifani, haiwezi kapimwa, kurudishia Mheshimiwa His Excellency our Governor, Governor Abdi Guyo Kayole. Jana watu waliona vile furaha na vigelegele ambayo alituletea sisi Bulapesa. Hii ni historia. Tangu Kenya ipate uhuru 1969 hatujawahi kupata miradi kubwa ya maendeleo kama hii. Unaona ame launch mambo ya kupeana titles haijawahi kuwa Bulapesa. Imekuwa for the first time. At least watu wengine hata wa area nyingine walikuja kuchukua title hapa hapa kwa hii nini Bulapesa nini primary. Hiyo ni furaha kweli kwa ajili sisi tangu tupate uhuru hatujapata kiongozi ambaye anaweza kutuletea title deeds nini mashinani.
Ni kama mchana barabara za tumefunguliwa barabara hizi barabara for the last 25 years hakukuwa na barabara yoyote Bulapesa. Sasa hii all roads imefunguliwa, ikiwa imeanza na murram na kuna 2.5 km ya lami ambayo imelaunchiwa jana na governor. Mimi nashukuru sana Governor Abdi Ibrahim Guyo. Secondly, Isiolo Bulapesa ward ambaye hakukuwa na hii hatimiliki ama cheti cha ardhi hakukuwa nayo. Jana governor wameshikana na Land Commission, wamekuja wakaletea watu 1190 the title, cheti cha ardhi.
Title. Nini cheti.
Risiani kuwa wanajua huyu mtu akona kitu, yani anamiliki ardhi hii. So mimi nashukuru governor wa Isiolo Abdi Ibrahim huyu anafanya kazi mzuri. So mimi chenye mimi naomba tu governor kitu moja ni hii barabara umeleta. Sasa tunaomba sasa hii barabara kukuwe na ajira za vijana ikitokea hapa ndani. Hii barabara ni barabara kubwa. Hii barabara sasa tunataka sisi vijana wa Bulapesa tufaidike nao. Vijana wapate kazi pale. Mama ambaye atakoroga ile simiti apate, ule atabeba ile lami apate, yani kazi itoke kwa vijana. Mimi nataka kusema.